Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na sasa tuelemee katika yale yaliyopewa uzito wa juu kurasa zile za kimichezo na burudani. Nalikamata gazeti la Mwana Sport lenyewe linaandika ili tukate ile kiu ya kimichezo, wasema kazi imeanza Yanga, Nkane ang'oa mtu, Nabi atimkia Ulaya akisisitiza kazi ipo. Wameandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sport, wakiandika pia ishu ya penalty, Pablo apata dawa mpya, ahidi moto utawaka. Kanut mzuka mwingi. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Mechi ijayo itakuwa ni Januari 5 mwaka wa 2022, Simba wanakipiga na Silem View. Itakuwa ni saa 10 na dakika 15 za jioni. Unaweza ukaifuatilia mechi hii, itakuwa ni tarehe 5 mwanzoni, ni kesho kutwa hapo. Mkenya biashara mambo bado, rais awafungua macho Man United. Kumekucha huko katika dirisha dogo lile la usajili barani Ulaya limefunguliwa huku mabosi wa klabu ya Manchester United ya England wakipiga hesabu nani achukuliwe nani aondoshwe. Ni gazeti hili la Mwana Sport. Gyan ataka kiatu, nyota wa zamani huyu wa Simba anayekipiga kati sasa hivi katika DTB iliyopo ligi ya Championship. Nicolas Gyan juzi alifunga bao huku akitamka kwamba anataka kiatu kupitia Championship. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika linasema kwisha takwimu Tuchel zaitoa Chelsea kwenye ubingwa. Wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Pia ukisema balaa zito kabla ya mchezo wa jana, wababe hao wameangusha alama 11 ambazo ni nyingi zaidi ukilinganisha na alizopoteza katika msimu uliopita. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika katika mfumo fulani ikisema Mane atulizwa ukame wa mabao, Man City yampangia mikakati Haaland, Tuchel avulia kofia Man City, asema mziki ni mnene. Ruben yeye atajwa Arsenal kisa Saka. Ni gazeti la Mwanaspoti kurasa zile za kimichezo na burudani. Wakati Nipashe wao wakitupasha kimichezo wakisema Nabi ahidi makubwa Yanga mwaka wa 2022, Pablo sasa kugeukia darasa penalty. Simba anafundisha darasa la penalty. Meona kama vijana wanakwama kwama. Amtaja Morrison Nyoni Bwalya akitaka kutumia Mapinduzi Cup kumaliza shughuli hiyo. Ni gazeti hili la Nipashe. Wakati Habari Leo wanasema Matola asifu wachezaji na Mungo yaanza vizuri kombe la Mapinduzi. Ni gazeti la Habari Leo. Yanga Princess yaishusha Simba Queens, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Real Madrid yachapwa na Getafe, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Habari Leo kurasa zile za kimichezo na burudani. Mkude mchezaji bora katika mwezi wa Disemba, wameipa uzito wa juu katika gazeti la Habari Leo. Uhuru wao wanaandika wanasema Pablo ataja sababu Simba kukosa penalty. Wameandika pia hapa Nabi ni ushindi tu Mapinduzi Cup. Ni gazeti hili la Uhuru. Kabwili anukia Mbeya City, imeandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nalikamata gazeti la Mwananchi kurasa zake za kimichezo na burudani, wanaandika wanasema kwa upande wa soka dakika 90 za moto za msheri Yanga zipo pia hapa, unaweza ukasema hivyo. 29 ni pointi ambazo Yanga baada ya kuifunga Dodoma Jiji ikiwa inaongoza na pointi 29. Pablo anasema tulijipanga kushinda, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Kimataifa, Rais Man United wapata sababu ya kumnasa. Taarifa pia ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Magesa ampa neno mrithi wake TBF, kiunganisha baada ya kuunganishwa kwenye kinyang'anyiro cha urais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF, Fariz Magesa ametaja mambo ambayo kwenye uongozi wake hayakukamilika na kumshauri rais mpya wa TBF Michael Kadebe kuanza nayo. Hili ni gazeti la Mwananchi Katika kurasa hizi za kimichezo na burudani ni vita ya majirani, umeandika pia hapa katika gazeti hili. Kumbukwe vita hii ikoje, pitia pitia pia katika gazeti hili ni kuhusiana na Mapinduzi Cup. Mimi ni Hamisi Mbega, nahitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania. Tuzungumze magazeti asubuhi ya leo Jumatatu ya tarehe ya 3 katika mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 na kuwa